إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea kukumbushana yale ambayo yanayofungamana na tafsiri katika surati Talaqa kwa msaada wake Allah tabaraka wa taala. Tulisoma aya ya 11, sehemu katika aya ya 11 hatukuimalizia. Tukasema leo kuna nukta ambayo tulikuwa tumeulizwa na inafungamana na aya hii, tutaipitia inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rasulan, mjumbe, yatlu alaikum, anakusomeeni juu yenu, ayati llah, aya za Allah tabaraka wa taala, mubayinatin, zilizokuwa za wazi, liyukhrija alladhina amanu, ziwatoe wale ambao waliomwamini Allah tabaraka wa taala, wa amilu salihati, na wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri, minadhulumati, katika kiza, ila nur, kwenda katika mwangaza. Waman yu'minu billahi, na yote yule ambaye mwenye kuamini Allah tabaraka wa taala, wa ya'malu salihan, na akatenda matendo yaliyokuwa mema, yudkhiluhu jannatin, Allah subhana atamuingiza jannati, katika mabustani, maana kwa maana pepo, tajri, ambayo min tahtiha, inapita chini yake, anharun, mito, khalidina fiha abada, wataketi humo milele na milele. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, kwa hakika Allah subhana ameifanya vizuri riziki yake. Ndugu zangu katika imani, wakati tunazungumzia masala ambayo yanayofungamana na imani, kasema leo tutaanza darasa zetu kwamba wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ambao atawatoa, liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur, hawa ambao Allah ameshawateremshia kitabu Qur'ani, wamesomewa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kusomewa liyukhrija alladhina amanu, Qur'ani hii walivyoisoma wakaifahamu, Allah anasema liyukhrija alladhina amanu, ili Allah awatoe wale ambao waliomwamini Allah wa amilu salihati min adh-dhulumati ila nur. Nini imani? Nini imani? Ndugu zangu katika imani, tulivyotaja baadhi ya fadhila za masahaba jana, ikaja kipengele shekhe anza nacho, ambayo ni aya baada ile wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan. Kisha Allah alipotaja fadhila za muhajirin na maansar, mwisho wake baada ile aya Allah subhanahu wa ta'ala alipomalizia dhalika alfawzu alazim, huko ndo kufaulu kwa kukubwa. Aya ile akauliza Musa, shekhe, mbona aya inayofuata baada ya aya hiyo katika surati Tauba, mbona kama vile ni aya ambayo Allah amewazungumzia wanafiki ambao walikuwa wakati wa Mtume Muhammad sallam Madina. Je, firqatul baghia, firqa iliyokuwa la watu wapotofu ambao wanawazungumza maswahaba kwa ubaya na dhulma iliyokuwa kubwa, baada ya Allah kuwasifu, mbona Allah kama akaelezea kuna wanafiki miongoni mwao? Kwa maana hivi, je, katika Madina kwa kuna wanafiki wakati wa Mtume? Na je, Mtume aliwajua? Masahaba waliwajua?
Ikiwa sisi imani yetu kama Ahlus Sunna wal Jamaa, maswahaba wote wana sifa ya uadilifu na wote wataingia peponi, mbona aya kama inasema katika Madina mbona kuna wanafiki? Na nini maana ya unafiki? Ndio ilikuwa tunatokea hapo. Aya iliyofuata Allah subhana anasema wa mimman hawlakum min al-a'rabi, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun, na katika wale ambao waliokuwa pembezoni mwenu katika mji wa Madina, katika mji wa Madina kuna munafiqun, kuna wanafiq. Kisha Allah akasema wa min ahli al-Madina, hata katika mji wa Madina vile vile wako wanafiq, maraddu ala nifaq, yani unafiki wao ni mkubwa wa ndani. La ta'lamuhum, yani nyinyi hamuwajui, nyinyi hamuwajui. Nahnu na'lamuhum, lakini sisi tunawajua hawa wanafiki. Allah anasema sanu'adhibuhum marratayn, tutawaadhibu mara mbili. Thumma yuraduna ila adhabin adhim, kisha tutawarejesha katika adhabu iliyokuwa kubwa. Ndugu zangu, je, aya hii ni sehemu ya twani kuwanyoshea vidole maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile baadhi ya vikundi vyenye kujinasibisha na Uislamu jinsi gani vinavyowatukana masahaba ridwanullahi alaihim. Nukta. Mtume ameishi Makka miaka 13, kulikuwa hakuna unafiki. Mtume ameingia Madina miaka miwili, mwaka wa kwanza na ule wa pili, katika mji wa Madina kulikuwa hakuna unafiki katika mji wa Madina. Unafiki umekuja kudhihirika baada ya Ghazwatul Badri al-Kubra, baada ya vita vya Badri ndiyo unafiki ukaanza kushahamili. Maana ya unafiki ni nini? Taarifu ya unafiki huwa al-idhar al-islam wa yubtil al-kufr, ni kudhihirisha Uislamu, yani unadhihirisha imani ya Uislamu. Na Uislamu huwa al-istislamu lillahi bitawhidi wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wal-khulus wal-bara'atu min ash-shirki wa ahli. Kwa unafiki ni kule kudhihirisha imani na Uislamu kwa dhahir, wa yubtil al-kufr, lakini ndani ya moyo mtu ameficha kufru na nifaq. Kwa hiyo baada ya ushindi wa Mtume Muhammad sallam katika vita vya Badri, wenyeji wa Madina baadhi yao wakaona sasa maslaha yao yatakatika, ni bora waanze hivi sasa kuwa wadhihirishe imani ya Uislamu kwa dhahir, wakawa wanaficha unafiki. Mtume alipoingia Madina alikuta kuna makabila ya Aus na Khazraj, na kuna makabila ambayo yalikuwa matatu makubwa ya Mayahudi, Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Bani Quraidha. Kwa alipoingia tu Mtume sallam Madina, kabla hata ya vita vya Badri, Mtume aliingia nao mkataba haya makabila yote matatu kwa Mayahudi, kwa maana ya kujua kwamba hawa ni ahlul kitab, akaingia nao mkataba. Banu Qainuqa sifa yao walikuwa ni wafanyabiashara na wako mjini, katikati ya mji wa Madina, Banu Qainuqa. Bani Quraidha Walikuwa ni wafanyabiashara na wakulima, na ukulima wao mkubwa ulikuwa ukulima wa tende, Mayahudi. Hata Mtume aliingia nao mkataba wa Khaibar, Mayahudi na Waislamu, kuhusu baada ya vita vya Khaibar, ile ardhi Mtume kaichukua akawapa Mayahudi walime, kisha mgawanyo wa matunda ya tende vikagawanywa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kulikuwa kuna Banu Qainuqa, hawa walikuwa ni wafanyabiashara. Bani Quraidha na wao walikuwa ni wakulima vile vile, wa wafanyabiashara na wakulima, na Banu Nadhir. Kwa hiyo wa mwanzo kabisa walovunja mkataba huu ni Banu Qainuqa. Banu Qainuqa walichokifanya wao, kulikuwa kuna binti mmoja wa Kiansar amekwenda kwao, kwa sababu wao walikuwa ni miongoni mwao ni masonara. Kwa hiyo katika wale masonara, yule binti kaenda kutengeneza mkufu wake. Wale vijana wa Kiyahudi wakataka kumvua nguo mtu, yule binti akainama chini. Mmoja katika maansar alipokwenda pale kutaka kumhami, kilichofanyika wale wakaitana, vikaanza vita, wakamuua yule bwana. Mtume akaandaa jeshi akawapiga Banu Qainuqa, akawafukuza katika mji wa Madina. Nazungumza kwa haraka. Wakabaki makabila mawili, Banu Nadhir na Bani Quraidha. Bani Nadhir, Mtume Muhammad sallam akaenda kwao, kwa sababu mmoja katika masahaba aliua kwa bahati mbaya, ikaonekana inahitajika fidia. Kwa hiyo wakati huo Baitul Mali hakuna kitu. Mtume kwa sababu hawa wamewekea nao mkataba wa urafiki, akaona aende kwao. Kiongozi wao alikuwa anaitwa Huyay ibn al-Akhtab, ambaye ni baba wa mzazi wa aliyekuwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Safia binti Huyay. Sasa wakati Mtume anakwenda kwao, wao wakamweka sehemu ambayo wangelimwangushia jiwe lililokuwa kubwa, wakamuua Mtume. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaribia kwenda pale, Jibril alayhi salatu wasallam akamwambia, ondoka haraka hapo, wataka kufanya kila kutaka kuua. Mtume akaondoka. Walipovunja ahadi na mkataba na mithaq, Mtume akaamrishwa na Allah kwamba na hawa awaondoe. Ndio ikateremka Suratul Hashr ikielezea kabila la Bani Nadhir. Wakazingirwa katika ngome yao na Mtume siku 15. Aliyekuja kuwaombea waondoke ni kiongozi wa Mayahudi aliyekuwa anaitwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kwa Mtume akakubali waondoke, wasishike silaha. Wakaondoka pale Madina, wakaelekea Sham, na baadhi yao wakaenda Khaibar, na wengine wakatokomea. Kwa kabila moja ndio lilikuwa limebaki la Bani Quraidha lilokuwa katika mji wa Madina. Na kabila hili sasa, bahati mbaya kwa wale ambao wamefika Madina, mji wa Madina ulikuwa uko mbele, yani ukija upande wa Quba katika ule mlango wa kuingilia, alafu wao walikuwa huko nyuma. Kwa hiyo hawa na wao Mtume alikuja kuwapiga vita baada ya Ghazwatul Khandaq. Wamemaliza tu vita, Mtume anaweka silaha, anaamrishwa na Jibril, wewe unaweka silaha nini? Sasa tumemaliza vita, anambia bado bana, bado Banu Quraidha. Kwa nini? Wao ndio walioshirikiana na yale majeshi ya muungano yaliokuja kuivamia Madina. Kwa Mtume alikuwa ana amani kwamba nyuma tuna wenzetu nani? Bani Quraidha. Kumbe wakati Mtume anazungumza kwamba tuna wenzetu hawa hawatupigi vita, kwa kwenye amani, tayari wao walishaingia khiana. Kwa Mtume wakati anakabiliana na yale majeshi ya mbele, kumbe huku nyuma tayari wameshawasaliti, wanaanza kuingia kuvamia majumba ya Kiislamu.
Sasa katika mji wa Madina wakadhihiri wanafiki. Wale wanafiki wako ambao Allah subhana alimbainishia Mtume Muhammad sallam na Mtume akawabainishia masahaba, na wako ambao Allah aliwabainisha kila mmoja katika masahaba aliwajua na majina yao yapo, mtawatajia. Sasa katika aya hii mwanzo jinsi ulivyokuwa, Allah anasema wa mimman hawlak wa mimman hawlakum min al-a'rab, na wale waliokuwa pembezoni mwenu katika mji wa Madina, min al-a'rab, waliokuwa miongoni mwa Waarabu, munafiqun, walipatikana wanafiki kwa sababu hata ile majeshi yalokuja kuivamia Madina, miongoni mwao walikuwa ni wale Waarabu waliokuwa baadhi ya vitongoji vinavyokaribiana na Madina. Wa min ahli almadina, na wako ambao walikuwa ni wenyeji wa Madina kama kina nani? Wale Mayahudi, miongoni mwao ni Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, alikuwa ni munafiq min ahli almadina, ambao walikuwa ni wenyeji wa Madina. Maraddu ala nifaq, hawa watu hawa yani walikuwa wamekubuhu kwa unafiki, yani wamekubuhu katika unafiki. La taalamu, yani nyinyi hamwajui, kwa sababu hata Mtume Muhammad alikuwa hajui elimu ya ghaibu, alikuwa hajui elimu ya ghaibu illa man irtada min rasuli. So Allah huchagua amwambie jambo lilokuwa limefichikana baadhi ya mitume wake, kwa sababu unafiki ilikuwa ni katika jambo la matendo ya moyo, yanayofungamana ni katika matendo ya moyo. Kwa mtume kuyajua ilikuwa ni ngumu mpaka Allah alipokuja kumbainishia. Sasa ikaja fitna katika makundi ya Waislamu, wakasema sasa aya hii jinsi ilivyo inaonyesha maswahaba wako ambao walifitinika. Itikadi yetu sisi Waislamu juu ya maswahaba ridwanullahi alaihim, ndimi zetu zinasalimika, ndimi zetu zinasalimika juu ya maswahaba ridwanullahi alaihim. Itikadi ya Ahlusunnah wal Jamaa, ndimi zao maswahaba wamesalimika kwa ndimi zao, kwa sababu sifa ya Allah huwa alima ma kana. Allah anajua kabla hata hii dunia hajaiumba ilikuwaje huko nyuma. Wa alima ma yakunu, na Allah anajua hali ya sasa ikoje. Wa alima ma sayakunu, Allah anajua huko mbeleni kutakuwaje. Kaifa kana yakunu, vile itakavyokuwa. Ndio sifa ya Allah. Sasa yeye Allah aliwaridhia maswahaba akasema, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Allah aliwaridhia waumini, na waumini kina nani? Masahaba ridwanullahi alayhim. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alipoizungumza aya hii kwamba laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala sakinata 'alayhim, kwamba sifa ya Allah, sifa ya radhi ni sifa inayofungamana na Allah subhanahu. Allah aliyemridhia hawezi tena akaja akakengeuka akasema leo nimemridhia, hapana, sasa tena badilisha uamuzi wangu, simridhii tena, kwa sababu Allah aliwajua sifa yao hawa maswahaba, kwa hiyo akawaridhia. Kule kuwaridhia Allah, fa innahu, kwa sababu ya Allah Idha radhiya, anaporidhia, lam yaskhatu alayhi abadan, baadaye habadilishi uamuzi, akasema mwanzo nabadilisha kauli yangu, kwanza niwaridhia, sasa nafuta. Sasa sisi kama Waislamu, anasema hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari kuonyesha fadhila za maswahaba ambao wao makundi potofu yanawatolea maswahaba ridwanullah alayhi twani juu yao. Anasema Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, ambaye ni Abdullah ibn Qais, anasema sallaina al-maghrib ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tuliswali swala ya maghrib pamoja na Mtume sallam. Thumma qulna, kisha tukaelezana sisi kwa sisi, law jalasna hatta nusalli ma'ahu al-isha, tungekaa tungebaki msikitini, tusende majumbani au kwenye shughuli zetu mpaka tuswali na Mtume Isha pamoja, tukae msikitini tufanye adhkari, tusome Qur'ani, tubaki msikitini tuswali pamoja na Mtume swala ya Isha. Fakharaja alaina Rasulullah sallam, Mtume akatokezea, akatoka nyumbani akaja msikitini, akawakuta masahaba wameketi pale, akasema ma ziltum huna, bado mpo hapa? Qulna naam ya Rasulullah, tupo, tumeswali na wewe magharib, tumesema tuketi mpaka tuswalisha tutawanyike. Anasema ahsantum, mmefanya jambo zuri jema. Farafa ra'sahu ila samaa, Mtume akanyanyua macho yake kuelekea mbinguni. Wakana kathiru yarfa ila samaa, alikuwa mara nyingi Mtume anaangalia sana mbinguni. Faqala, akasema an-nujum, nyota hizi mnazoziona, amanatu lisamaa, nyota hizi ndiyo amani ya mbingu, nyota hizi ndiyo amani ya mbingu. Fa idha dhahabat an-nujum, kama nyota hizi zitaondoka, ata samaa ma tuadun, itakuja kwa mbingu yale ambayo yaliokuwa yameahidiwa. Maana uwepo wa nyota ndio sababu ya uwepo wa hizi mbingu. Kama nyota zitakuwa hazipo, ina maana kile kinasababisha mbingu kuwepo ni hizi nyota. Sasa zikiondoka nyota, itakuja kwa mbingu kilichokuwa kimeahidiwa. Kitu gani? Kiyama. Maadamu nyota zitakuwepo, mbingu zitakuwepo, kwa sababu siku ya ikifika ya kiyama, hizi nyota zitakuwa hazipo tena. Kisha akasema wa ana, na mimi Muhammad Rasulullah, amanatu li ashabi, mimi ndiye ambaye amani salama ya uwepo wa masahaba ridwanullahi alaihim, na mimi nikiondoka, fa idha dhahabtu, nikiondoka, ata ashabi ma tuadun, itakuja kwa masahaba zangu yale ambayo Allah alikuwa ameyasema. Wa ashabi, na masahaba zangu, amatu li ummati, ndiyo amana salama ya umma wangu. Tutakuja kuelezea kwa nini anazungumza, sababu yake ni masahaba ndiyo ama ummati, ndiyo amani salama ya umma wangu. Fa idha dhahaba ashabi, wakiondoka masahaba zangu, ata ummati ma yuadun, itakuja kwa umma wangu yale ambayo Allah alikuwa ameahidi. Nizungumza jana manhaj ni nini? Manhaj ni njia ambayo sisi Waislamu umma huu tumeelekezwa, ni lazima kufaulu kwetu sisi tupite kwenye njia ile ya masahaba.
Matendo ya maswahaba. We Muislamu, ili ufanikiwe baina yako na Mola wako, iga matendo walioyafanya maswahaba. Ndio nizungumza haya. Ndio Mtume akasema, wa ashabi amat li ummati, masahaba zangu ndio amani na salama ya nani? Ya umma wangu. Kama masahaba wataondoka, kwa maana kwamba umma wangu utakuja yale ambayo Mola wake alikuwa ameahidi. Mambo gani? Ndio fitna hizi ambazo tunawahoji sasa. Sasa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud anasema hivi, inna Allaha, yani fadhila za masahaba, inna Allaha nadhara fi qulubi al-ibad, Allah aliangalia toka mwanzo kabisa alivyoumba mbingu na ardhi, akatazama nyoyo za waja wake. Fawajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairul qulub, yani Allah aliangalia nyoyo za waja wake wote kuanzia kiumbe cha mwanzo Adam mpaka kiumbe cha mwisho kuumbwa. Allah alizitazama nyoyo kwa pamoja jinsi zake zilivyo. Fawajada qalba Muhammad khairul qulubi ibad, akaona moyo wa Mtume Muhammad ni bora kushinda moyo wa mwanadamu yoyote. Fastafahu linafsihi, Allah akamchagua kwa nafsi yake mwenyewe Allah kwamba huyu ndio mbora wa viumbe. Fabtaathahu birisalatihi, Allah akamtuma akampa utume ili awe ndiye kiungo baina ya Allah na umma huu, akamchagua. Thumma nadhara ila qulub ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fawajada qulub ashabi Muhammadin khairul qulubi al-ibad. Kisha Allah akaangalia huyu ambaye aliyemchagua yeye Allah kuwa ndiye mbora na ni kipenzi chake, akamchagua akampa kuwa yeye ndiyo khatamal anbiyai wal mursalin. Akaona huyu bora huu aliokuwa nayo, kisha Allah akaangalia awalete kina nani wasuhubiane na yeye. Akaangalia katika nyoyo zote za viumbe alokuwa amewaumba, akakuta moyo wa masahaba ridwanullahi alaihim ndio bora kushinda mioyo mingine yoyote. Faja'alahum, Allah akawajaalia hao masahaba uzaraa nabii, kuwa ndio mawaziri wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah amemchagua kipenzi chake, hawezi kumweka na watu waliokuwa wabaya kuwa ndio watu wa karibu wasiri wake. Akaona Yesu kamchagua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo akamtafutia Muhammad waliokuwa bora kushinda viumbe wengine. Akawaleta masahaba kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ali, kina Talha, kina Saad, kina kadha, akawaleta hao ili wakae na yule aliyekuwa kipenzi chake. Yuqataluna ala dini, ndio wanaipigania pamoja na mtume dini yake. Fama raa almuslimun, sasa yale ambayo hawa masahaba wakiona kwamba hasa jambo hili ni kheri, inda Allah fahuwa inda Allah husn, kwa Allah itakuwa ni kheri. Yani masahaba wakiafikiana kwamba jambo hili lifanyike, kwa Allah itakuwa ni sawa, ukiliacha unapata dhambi. Ndio ile ijmaa sahaba. Sasa Imam Malik, Imamu Darul Hijra, akasema maneno yake mashuhuri sana kwamba hawa ambao waliokuwa vipenzi vya Allah, ambao ni masahaba ridwanullahi alayhim, ambao Allah aliwaridhia, akasema laqad radiyallahu anil mu'min, na qad tufidu tahqiq, yani Allah kwa hakika kabisa amewaridhia hawa masahaba. Wamefanya jambo gani? Idh yubayi'unaka tahta shajara, walipokupa bai'a wewe chini ya mti, bai'atu ridwan, chini ya mti. Allah amewaridhia Anasema Imam Malik, wale ambao wenye kumchukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam waliona kama watatoa tani wanaozitoa kwa maswahaba watapingwa. Kwa lengo lao ni kuwatukana maswahaba ridwanullahi alayhim, ili ionekane jamani, kama Muhammad angelikuwa mwema basi angeishi na marafiki zake wema. Haiwezekani hawa maswahaba wawe wema na Muhammad awe mwema. Akasema hivi Imam Malik, alladhina yasubuna sahaba, wale ambao wenye kuwatukana masahaba ridwanullahi alayhim, innama haulai aqwamun, kwa sababu hawa watu hawa aradu qadhfi nabii, hawakutaka kuwatukana masahaba, dhati yao walikuwa wanataka kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falam yumakkinahum bidhalik, hawakuweza kumtukana Mtume. Kwa sababu wangemtukana Mtume wangeeleweka mapema, wakataliwa, wakapigwa vita. Faqadahu fi ashabi, wakamtukania masahaba zake. Lengo la kumtukania masahaba nini? Hata yuqalu, mpaka kusemwe rajulu su, Muhammad ni mtu mbaya sana. Kwa nini Muhammad mtu mbaya? Walau kana rajulan salih, angelikuwa ni mtu aliyekuwa mwema, lakana ashabu salihin, watu wake walikuwa wema. Yani almaru ala dini khalili, mtu yuko juu ya tabia ya rafiki yake. Ina maana hawezi mtume akawa mwema wakati masahaba zake na watu wabaya. Kwa hiyo tumtukanie masahaba ili na yeye aonekane mtu aliyekuwa mbaya. Sasa ndugu zangu, sahaba ni nani? Sahaba man laqiya nabii alayhi salatu wassalam musliman wa mata ala dhalik. Sahaba ni kila yule ambaye alikutana na Mtume Muhammad akasilimu, akamwamini Mtume na akasilimu, japo lahdha, japokuwa ni muda mfupi mno, hata ikiwa ni masaa, na akafa akiwa ni Muislamu. Hafidh Ibn Salaha na vile vile katika Taqyid wal Idaha, na vile vile Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu cha Nuzhatun Nadhar anasema hata kama yule sahaba aliritaji baada ya Mtume, yani akatoka kwenye Uislamu kisha akarejea kwenye Uislamu, atabaki katika isma ya sahaba, atabaki katika isma ya masahaba. Kwa nini? Kwa sababu zile fitna alizozitaja Mtume sallam, ambayo ilikuwa ni ikhtibari katika umma wake, kwa baada ya kifo tu cha Mtume yalikuja makundi makubwa mno, makundi kwa makundi aliyoyatabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani, anasema kana nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil khairi wa kuntu as'alu an shar makhafata an yudrikani. Ilikuwa watu masahaba wanamuuliza Mtume kuhusu masala ya khairi, ya Rasulullah, nikiswali duha napata nini? Anaambiwa kadha. Ya Rasulullah, nikifunga inakuwa, nikienda hija ni kadha. Yani wanamuuliza mambo ya khairi, thawabu zake zinakuwaje? Mtume anawajibu. Lakini sasa mimi nikawa tofauti na wao, mimi namuuliza mambo ya shari tu. Kwa lengo gani? Makhafata an yudrikani, isije shari ikanikuta na mimi niko hai. Qultu ya Rasulullah, nikamuuliza Mtume, kunna fil jahiliya wa shar fajaana Allah bihadha alkhair. Ya Rasulullah, tuko katika zama za kijahilia, tabu kubwa, tunaabudu masanamu. Ya Rasul, mwenye nguvu ndio anamdhulumu mtu dhaifu. Zinaa ilikuwa kwenye Alkaaba pale, wanatufu uchi kama walivyozaliwa. Mwanamke wa Quraishi alikuwa anaweza akazini na watu 10 kwa wakati mmoja, akibeba ujauzito akizaa, anasema huyu mtoto wa fulani, na yule mtu anashangilia, sasa mwanangu. Uchafu juu ya uchafu, jahilia, tunaishi bila dini. Fajaana Allah bihadha alkhair, Allah akatuletea khairi ya Uislamu. Sasa anamuuliza Hudhaifa, ya Rasulullah, fahal ba'da hadha alkhair min shar, itakuja baada ya khairi je shari? Akaambia naam, itakuja shari. Walioitabiri sasa shari ile, Baada ya kifo cha Mtume, ile fazaa waliokuwa nayo masahaba, kwa sababu imani waliokuwa nayo kwa Mtume ilikuwa kubwa. Wafikiria Omar anasema ma mata Rasulullah, hakufa Mtume, amekwenda tu kwenda kupewa mafundisho na Mola wake kama alivyofanya Musa. Fikiria ile fadhaa waliokuwa nayo, ambao ndio walikuwa na imani thabiti, omba pepo, wakawa na taharuki ya kuona kwamba huenda Mtume hajafa. Hapana, huyu pengine tu kaenda kupokea wahi au mafundisho rasmi, atakuja mseme kafa. Na anasema anayesema kafa Mtume na mkata kichwa. Sasa walikuwa nayo. Kwa hiyo wako ambao wengine mpaka waliritadi, wakataa kwenye kutoa zaka kabisa, wakasema katika Uislamu hakuna zaka. Mi bana, yani wako wakataa, wako wasema jizya. Ndio maana Abubakar radhiallahu anhu yani aliwapiga vita wale ambao walikataa kutoa zaka, mpaka akasema wallahi, ikakaa shura bana, hawa si Waislamu. Akasema wallahi nitawapiga vita hata yule ambaye ilikuwa wakati wa Mtume inatolewa ile kamba ya kumfungia ngamia, ilikuwa ikitolewa akakataa kutoa, mimi nitampiga vita. Asema shari hiyo. Na iliyojiri upande wa masahaba wako wameuawa kwenye Al-Kaaba, kina Abdullah bin Zubair ibn Awam kauawa na Hajjaj Yusuf Al-Thaqafi, akatwa kichwa. Wameuawa masahaba, lakini ilikuwa ni bishara yale aliyotabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hata hao Mashia, Shia, unajua Mtume anasema khilafatu nubuwa, khilafatu nubuwa, ile uongozi wa utakaokuwa sawa sawa wa mafundisho ya utume, yani athari ya utume 30 sana. Miaka ngapi? 30. Ukiipigia ile miaka 30 aloitabiri Mtume Muhammad sallam, Abubakar Siddiq miaka 2.5, akaja Umar miaka 10, akaja Uthman, akaja Ali miaka 6.5, ikabaki miezi 6. Miezi 6, ile miezi 6 akapewa bai'a Hasan ibn Ali kwa ndo khalifa wa Waislamu. Kwa hiyo kwa itikadi zetu kama Waislamu, Hasan ibn Ali amekuja kukamilisha khilafatu nubuwa ya miaka 30 aliyotaja Mtume. Kwa nini Mashia leo hawamtangulizi Hasan ibn Ali aliyekuwa mkubwa wake na Hussein ibn Ali, wakawa wanamtanguliza nani? Hussein. Kwa nini? Unajua sababu? Sababu unajua Musa? Sababu Muawiya radhiallahu anhu hakutaka kuwa khalifa mwanzo. Baada ya kuuawa Uthman ibn Affan, Muawiya alikuwa gavana Sham. Kwa hiyo baada ya kifo cha Uthman ibn Affan, alichokitaka Muawiya ni kulipa kisasi wale ambao waliomuua Uthman ibn Affan, ndio waende wakasimamishiwe ni hadi kwa mujibu wa Uislamu. Ali akasema naam, sikatai, lazima wasimamishiwe ni hadi. Lakini wakati huo ilikuwa mji wa Madina kuna joto, kwa sababu Uthman ibn Affan alikuwa tayari yeye ameshafahamu kwamba Allah anamruzuku shahada. Nirudie tena, kwa sababu Abdullah ibn Saba muasisi wa Shia Ithna Asharia, ambaye katika vitabu vya Shia wanamuita Ibn Sauda, ambaye katika khilafa ya Uthman ibn Affan alitembea miji yote ya Hijazi akipandikiza fitna na chuki ili atoke kundi kuja kumpiga Uthmani vita na kumwondoa kwenye ukhalifa.
Kote alikwama, akawapata Misri, kundi lilotoka la mwanzo kuja kuvamia Madina kwa fitna waliokuwa wameikubali ni wanatokea Misri, ambao Abdullah bin Saba ambaye ndiye muasisi wa Shia, anaitwa Abdullah bin Saba, asili yake ni Myahudi. Hata katika vitabu vya Kishia vinasema muasisi wao ni Ibn Sauda, ambaye nani? Abdullah bin Saba ambaye alikuwa ni Shia. Kwanza Madina ilikuwa wakati wa utawala wa Uthman ibn Affan, wa masahaba wengi wakubwa walokita kwenye Madina waliondoka kwenda kutangaza dini na jihadi na kadhalika. Kwa hiyo Madina ikawa wale vizito wamefanya nini? Wamepungua. Ali ibn Abi Talib, Abu Huraira na wengine wanakwenda kwa Uthman, tupe idhini tupambane nao hawa. Anaambia hapana. Uthman anawatokea wale, anaambia hivi, nataka kuwauliza, mwataka kuniua mimi kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimemsikia Mtume anasema hivi, la yahilu damu mrii muslim illa bi ihda thalatha. Mi bana, damu ya Muislamu haiwi halali ila katika mambo mangapi? Matatu. Man qatala nafsan bighairi nafsi, mwenye kuua nafsi kwa dhulma. Ya pili, man badala dinahu, mwenye kutoka katika Uislamu. Ya tatu, ya kwanza man badala dina, man qatala nafsan bighairi nafsi. Ya pili, man badala dina. Ya tatu, man zana wa huwa sayyib, yani amezini naye akiwa mtu aliyuko ndani ya ndoa. Tumeelewana? Haya yote mimi sikuyafanya, kwa nini mnaniua? Anauliza, anazuia shari. Anakuja Ali kamkamata Hasan na Hussein, anawaambia hivi, panga zetu hizi hapa, tuamrishe tukawapige vita. Anasema hapana. Sasa tumemsikia Allah anasema ndani ya Qur'an, waman qatala nafsan bighairi nafsin, mwenye kuwa nafsi ambayo kinyume na haki, sawa. Kisha waman ahyaha fakaannama ahya nasa jamia. Mimi nataka mimi isiwe sababu ya kumwaga damu. Ali anakasirika, anakwenda nyumbani kwake, anawaambia Hasan na Hussein, nawaambieni asifikiwe Uthman ibn Affan ndani mpaka nyinyi mmeuawa. Wanakesha wanamlinda. Uthman amefunga saumu, mkewe anamwambia hivi, njoo basi ufuturu. Anasema bana, mimi nimemsikia Mtume, nimeota Mtume anambia, ya Uthman, njoo ufuturu pamoja na sisi, njoo ufuturu pamoja na sisi. Uthman ibn Affan radhiallahu anhu usiku hajafuturu, kashika Qur'ani anasoma. Wale jamaa wamezingira ndani ya nyumba, wamedumbukia kwa juu kwenye hoshi, wanampiga panga Uthman. Kashika Qur'ani anasoma kwenye aya hii, sibghat Allah wa man ahsanu min Allah sibgha, damu inachuja kwenye msahafu. Sasa hiyo ni bishara ya kauli ya Mtume Muhammad sallam. Mtume kaingia kwenye mlima wa Uhud, mlima wa Uhud katikisika hivi kacheza. Mtume anawaambia Uhud, uthbutu ya Uhud, tulia wewe Uhud, ma alaik, wewe hauko pamoja, yani ma alaika, yani hapa tuko pamoja na wewe, illa nabii, isipokuwa mtume wa Siddiq na Abu Bakar wa shahidaini, na mashahidi wawili. Mashahidi wawili na nani? Umar na Uthman. Bali mtume anasema dakhaltu ana wa Bakar Umar wa kharajtu ana wa Bakar wa Umar. Sasa alipouawa Uthman radhiyallahu anhu, akaenda akazikwa. Sasa masahaba wakampa bai'a na Ali. Ali akaona asimamishe hadi, lakini wakati wa mji wa Madina tayari kuna uasi upo, hakuna utulivu. Wakati anachukua nidhamu hii, ilivyoonekana sasa anakwenda kutekeleza hukumu, lile kundi likaanzisha vurugu ili kufanya muhimu, yakaanza fitna, mapambano mpaka alipokuja kuuawa Ali ibn Abi Talib. Kwa baada ya kuuawa Ali, Muawiya radhiallahu anhu sio khalifa, khalifa akawa na Hasan. Sasa Hasan ametoka na jeshi, dhakara Imamu Ibn Kathiri fi bidayati wa nihaya. Hasan ametoka na jeshi kubwa sana, anakwenda kumpiga vita na Muawiya Sham. Na Muawiya akatoka na jeshi anakwenda kuvamia wapi? Madina. Wanakutana majeshi mawili njiani. Wakati wanajiandaa na vita, akatokea mtu mmoja miongoni mwa maaskari, ni sahaba katika jeshi la Hasan ibn Ali ambaye anaitwa Abi Bakar al-Badri. Sio Abubakar Siddiq, Abi Bakar al-Badri. Akaambia, ya Amira al-Mu'min, idhni li an atakallama alayk, naomba ruhusa nikwambie jambo. Akasema, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa fil minbar, nimemsikia Mtume, wa huwa ala minbar, nimemsikia Mtume anasema katika mimbar, wa yanzur ilaik wa yanzur ila nas, anakuangalia wewe kisha anawaangalia watu. Yani anayasema maneno hayo huku anakuangalia wewe kisha anawaangalia watu. Akasema hivi, inna bi hadha sayyid, huenda kijana huyu ni sayyid, yani bwana. Walaalla Allah an yusliha baina fi'atayn adhimatayn min almuslimin, huenda Allah akasuluhisha mapote mawili makubwa ya Waislamu kupitia kwake yeye bwana. Akasema, umemsikia Mtume? Anasema umemsikia Mtume. Akaambia mwite Muawiya. Akaambia mimi natanazal khilafa, najiachia uongozi wa khilafa, lete mkono nakupa bea, wewe ndio khalifa wa Uislamu. Hebu angalia sasa, anaogopa damu za Waislamu kumwagika. Kasikia Mtume kasema, akatanaza al-khilafa, akasema naachia uongozi ambao yeye umma ulikuwa unampa yeye bea, ndio yeye ndio khalifa. Akaachia pale. Kitendo hichi Mashia wakaona hapana, huyu ametukengeuka. Ndio pale wakamfadhilisha Hussein zaidi kumshinda nani? Ali, kumshinda Hassan. Sisi tunaelewana eh? Sasa anaingia Kufa. Hassan ameishi maisha yani ya heshima ya juu sana, na umma wa Kiislamu ukawa umma mmoja chini ya dola, chini ya Muawiya radhiallahu anhu. Anaingia Kufa Hasan ibn Ali anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mmoja katika wale anawaambia wa alaika salam ya mudhilla almu'minin. Anaambia mimi sikuwadhalisha Waislamu, sikutaka damu za Waislamu zimwagike. Si tunaelewana? Sasa hizi ni katika vitu ambavyo ukiwaona maswahaba wao kwa wao walikuwa ni vipenzi. Ali anamuozesha binti yake Umar bin Khattab, Umm Kulthum, walikuwa ni maadui hao eh? Abu Bakar baada ya kifo kaja akashika Umar, kaja Uthman, kaja Ali, kazaa watoto kawaita, yani katika ile jamii wa kwanza kuwaita watoto majina ya Abu Bakar, Umar ni nani? Ali. Kama mtu na uadui na mtu unamuita mwanao yani majina ya adui yako, huwezi. Bali Abu Bakar yupo kwenye Umar anamwambia nani, Ali ibn Abi Talib anasema afdalu rajul ba'da al-anbiya'i wal mursalin min Abi Bakar, hakuna mtu aliyekuwa bora baada ya mitume na manabii kama Abu Bakar. Anasema haya Ali ibn Abi Talib kama jaa inda al-musannif Abi Bakar ibn Abi Shayba. Sasa hawakuwa hivyo. Muhimu yani sisi tunasema hivi, tunasalimisha ndimi zetu Kwa maswahaba ridwanullah alayhim, yale yaliyojiri baina yao kama wao Allah aliyajua, lakini aliwaridhia mpaka akasema i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, fanyeni mnaweza kuyafanya, mimi nimewasamehe. Yani Allah anawaambia hata wale ahlu Badri, fanyeni mnaweza kuyafanya yoyote mnaweza kufanya, yani fanyeni mnachotaka kufanya, lakini nishawasamehe. Leo Shia wanaona Abubakar aliritadi, eti alikuwa ni adui wakati wa Mtume, alikuwa ni mtu ambaye mwovu. Allah akateremsha Qur'ani akimsifu Abubakar, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasaniyassiruhu lil usra yusra. Huyu ni Abubakar. Abubakar idh huma fil ghar thani ithnain, Abubakar. Bali hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As, hadithi ya Amr ibn As, sio Abdullah, Amr ibn As babake, anasema qultu ya Rasulullah, ayu nas ahabbu ilayk, nani katika watu ambao unawapenda? Yani Mtume anaulizwa na Amr ibn As, nani katika watu ambao wewe unampenda? Anasema Aisha, nampenda Aisha. Anambia hapa ili nieleweka, faqultu min rijal, kutoka katika wanamume. Anasema abuha, baba yake. Kwa hiyo anasema wanazuoni, Mtume sallam hata khilafa, yani uongozi baada yake yeye, Mtume aliashiria Abubakar kwamba mi baada yangu nitakuwa na Abubakar, sio swarihan, lakini ishara kwa ishara. Ziko ishara nyingi. Mfano, Mtume anawaambia maswahaba, muru Ababakar, muru Ababakar liusalli binnas, mwamrisheni Abubakar awaswalishe watu, kwa sababu imama ya sala ndio inaashiria kwamba ndio imamatul kubra, ya uongozi mkubwa. Aisha akasema, ya Rasulullah, muru Umar, mwamrishe Umar. Kwa nini? Inna Ababakar idha qama maqamaka la yusmi'u an-nas bil buqa. Abubakar akisimama kuswalisha, kwa sababu ni kipenzi chako, hataweza kuhimili, atakuwa analia kwa kukumbuka wewe ulipo, yani wewe unaumwa huko ndani, anachukua nafasi yako. Akasema, nini nyinyi kina mama mnakuwa wabishi? Nasema hivi, mwamrisheni Abubakar awaswalishe watu. Ishara sio ishara? Mpili, Mtume amekaa na maswahaba msikitini, anakuja mwanamke mmoja, ya Rasulullah, mimi na shida kadha kadha kadha. Yule mwanamke, Mtume akamwambia, rejea wakati fulani, rejea wakati fulani. Hadithi al-Bukhari, hadithi ya Anas. Anasema yule mwanamke anaondoka, si amekuja kwa Mtume anataka shida. Mtume akamwambia rejea wakati fulani. Anaondoka, geuka yule mwanamke, nikuta haupo. Nikuta wewe haupo sasa. Ukikuta msipo, mfuate Abubakar. Yule mama anakuja, anamkuta khalifa na Abubakar. Yaani na ziko nyingi. Ibn Qayyim rahimahullah anataja dalili za kuonyesha kwamba khilafa, yani Mtume alimchagua Abubakar baada ya nani? Baada yake yeye. Na ziko nyingi. Muhimu kwa sisi tusalimishe ndimi zetu kwa maswahaba ridwanullahi alaihim. Yale yalojiri kwao tuachie wao. Kwa sababu gani? Hivi ni tuulizane ndugu zangu, Qur'ani tunayoisoma leo sisi tumeipitia kupitia kwa maswahaba. Sasa tukiona wale wabaya, Qur'ani itakuwa nzuri? Na Allah ameshasema inna nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Yani Allah ndo kaiteremsha Qur'an, na ndo anahifadhi, anailinda, na imepita kwenye vichwa vya maswahaba kutufikia sisi. Swali kwetu kwa pamoja tunaulizana, ikiwa maswahaba wao wote walihitaji walikuwa hawafai, Qur'ani itakuwa inafaa? Allah atakuwa yani amehifadhi Qur'an? Wao wanasema kuna Qur'ani ipo, lakini anayo Mahdi al-Muntazir, atakuja Mahdi na Qur'ani. Sisi leo umma tunahitaji Qur'ani, maneno ya Allah, kwani yule hayafichi yako pangoni? Na unakuta hata wakamsingizia Aisha, mama yetu Aisha, kwamba Aisha mzinifu, kisa hadithi al-ifqi, Mpaka Allah anataja aya 10 katika sura Nur za kumtakasa Aisha. Na leo Allah amewapa adhabu. Unajua jamani, adhabu ya kusingizia ni katika Uislamu? Ukifika sasa kusema fulani mzinifu, unaomba fulani mzinifu, lete mashahidi. Ah, mimi sina. Sheria kwamba tukupige hadi. Yani haki maanisha upigwe hadi. Hadi ya kusingizia mzinifu ni viboko au ni kuuawa au ni, ndugu zangu, ni yaani kusema hivi fulani mzinifu, tukamwambia marhaba, kadha, njoo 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 haraka, hebu tuambie uzinifu wake ni upi? Ah, nimeona ingia guest, sawa, kaingia guest, ndio. Haya, lete mashahidi, lete mashahidi wenzako wanne, yani watatu na wewe wanne, wathibitishe kwamba wewe na kwamba huyu ni mzinifu. Huna. Kuna hukumu ya kisheria Allah ameitaja katika sura An-Nur. Ni ipi ndugu zangu? Viboko vingapi? 180. Viboko 80. Si ndio? Sawa. Sasa wamemtuhumu Aisha kwa uzinifu. Matokeo yake leo wanajipiga mapanga kila siku kwenye mili yao, adhabu yao kila mwaka. Jamani, kati ya Hussein na Mtume nani bora? Hussein na Mtume nani bora? Mtume. Kuna hata siku moja wameadhimisha kifo cha Mtume. Kati ya Hussein na Ali babake nani bora? Kuna hata siku moja Ali kapigwa panga na Abu Lu'lu al-Majala, kapigwa panga. Ali vile vile aliuawa. Ali kauawa. Aliyempiga Umar anaitwa Abu Lu'lu al-Majusi. Aliyempiga panga nani? Ali ibn Talib. Ali naye kauawa kama ilivyouawa Hussein. Kuna wanaadhimisha kifo cha Ali, wanakumbuka. Kwa nini iwe Hussein peke yake? Sasa Allah naye kawapa adhabu, wanajipiga kila mwaka viboko kwenye mili yao, tena wao wenyewe wanachukua mpaka minyororo. Kwani hapa tunapiga kule. Sasa Karbala wana minyororo ndugu zangu, mpaka visu. Sasa wamekwenda mpaka wanachukua bunduki na risasi, mtu anajipiga hapa. Ndio, angalia kwenye mitandao, yani kwenye YouTube uone wanachukua risasi, mtu anapigwa panga mpaka mfupa ule umudi alfaqi, uti wa mgongo unaonekana. Katika bai'at Ridwan, Mtume sallam ameondoka na maswahaba. Uthman ibn Affan Mtume akamtuma, nenda kazungumze nao ili waruhusu tuingie Maka tufanye umra. Wale walipoingia Uthman wakamzuia, utoki hapa. Waliingia Maka wakamzuia, utoki. Sawa. Mtume sallam akaitiwa habari wamemuua Uthman. Mtume akasema sasa bai'a maana yake kwamba mpaka mauti, yani tuko taa ya kiongozi mpaka mauti. Uthman ibn Affan wamemzuia kule Makureishi. Mtume akapewa bai'a na masahaba mmoja baada ya mmoja. Jabir ibn Samra anahadithia ilipofika mikono ya mwisho imalizika, Mtume akachukua mkono wake wa kushoto na wa kulia akasema hadhi yadi Uthman, huu ndio mkono wa Uthman. Tuko. Kisha Mtume ikaja habari kwamba Uthmani yuko hai. Sasa leo Uthmani huyu ambaye Mtume anasimama anahimiza watu watoe sadaka kwa ajili ya kwenda katika vita vya Tabuk. Vita vya Tabuk viko upande wa Iraq, kuelekea Iraq. Maswahaba wanachanga gharama za kuandaa jeshi. Uthman anaamka anasema, ya Rasulullah, alayya mi'atan naqa bi ahrasiha wa aqtabiha ya Rasulullah, natoa ngamia 100. Ngamia wakati huo labda nikwambie leo, sijui nikwambie labda Mercedes Benz, natoa ngamia 100, tena ngamia ambao waliokuwa na wamekamilika chakula, silaha na kila kitu, ngamia 100 zende zikatoe zikapigane jihadi. Mtume anamwangalia Uthman, anaogopea maswahaba, kisha anasema, anahimiza jamani kutoa, jamani kutoa. Uthman anageuka tena, alayya mi'atan ukhra ya Rasulullah bi ahlasi wa aqtabiha.
Mtume angalia Uthman katoa ngamia mia ngapi? Tena full. Haijamalizika hapo, anasema alayya mi'atan ukhra ya Rasulullah, ngamia mia ngapi? Mtume anasema nini baada ya leo Uthman? Nini? Yaani pepo uliokuwa umeinunua, kitu gani cha kuzuia na pepo ya Allah? Uthman leo sema ukafiri. Mtume anasema man ishtara bi'ru Ruma falahu aljanna, mwenye kununua kisima. Kwa kuna kisima pembeni ya pale Madina, kisima ambacho kilikuwa kina maji, wanaenda kuchukua maji matamu, maji ya kunywa mazuri. Sasa Mayahudi, kio cha Myahudi yule akawa anawasumbua Waislamu. Mtume akasema man yashtari bi'r Ruma, atakayenunua ile kisima anapata pepo. Uthman kaenda kununua, akaambia ya Rasul, fi sabilillah, katika njia ya Allah. Ni hayo tu Uthman. Mimi siko hapa kusema yale wanayoyasema kwenye vitabu vyao kuhusu Uthman, lakini nazungumzia tu fadhila zake kama hizi. Ameoa mabinti wawili wa Mtume. Alipokufa Ruqayya, Mtume akasema hivi, wa mwisho baada ya Umm Kulthum, ningelikuwa na binti watatu ningemuozesha. Yani kafa kamuoa wa kwanza binti wa Mtume, kaishi naye akamuuguza mpaka vita vya Badri, Uthman hakuhudhuria, lakini alipata fungu la watu wa Badri. Alipokufa Mtume akamuozesha binti yake mwingine. Alipokufa akasema na ningelikuwa na watatu ningemuozesha. Yanakuja hivi hivi haya. Afu sema bana, bana, unaona. Kwa hiyo sisi kama Waislamu na sisi wanafunzi, nataka kusema tuko katika vita vikubwa yani leo. Yani leo makundi yanayowatukana maswahaba kuwapunguzia hadhi zao na heshima zao yanaingia kwenye mujtamaa wetu. Jukumu letu sisi tusalimishe ndimi zetu, kwa sababu Allah aliwajua na akawanyamazia wale, na si jukumu letu ndimi zetu ziwe salama juu ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.